Karibuni sana katika ibada ya masifu ya jioni, ibada maalum kabisa, siku 40 za mafungo yetu, na leo ni siku ya 10 ya mafungo yetu. Oh my God, tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe kabisa. Na ninawakaribisha sana ninyi mlioko hapa, lakini wale ndugu zetu wanaoabudu na sisi online. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hizi 10. Tumekuwa na nafasi ya kuendelea kujenga hoja mbalimbali, na tumekuwa na mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu yenye kichwa kinachosema kusudi la kuwepo. Kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha na tumejifunza mambo mengi tangu tumeanza field yetu, na neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 na ule mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 9, Biblia inasema unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? What are you doing here? Unafanya nini hapa? Na nilisema nataka utafakari kwa ndani, kama unaweza kujua kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya kigeni, lakini pia kwa lugha ya Kiafrika au lugha ya mama. Hii italeta maana zaidi kwenye moyo wako. What are you doing here? Nkiki uteha, unafanya nini hapa? Wahaya wanaweza wakaangalia, Wabena wanaweza wakaangalia wanawezaje kuongea kwa lugha ya mama, Wanyakyusa halikadhalika, watu kutoka Singida hao Wanyaturu na Wanyiramba, lakini pia Kigoma hao Waha na wengine na wengine na wengine wanaoweza kujua namna gani wanaweza wakatamka kwa lugha ya mama sentensi hiyo moja tu, unafanya nini hapa? What are you doing here? Na nilikuambia ukiona uelewi sasa kikwenu, basi utafute namna ya kuniona inbox ili nikuruhusu kutumia kikwetu chetu cha Kichaga cha Marangu, nkiki uteha. Yaani hii itakusaidia kuelewa ni kitu gani unafanya mahali ulipo. Swali hili ni gumu, tumejaribu kufafanua, limejaa falsafa, theology, psychology pamoja na mambo mengi ya kiuchumi, na tumejaribu kufafanua, na leo ni siku ya 10 still najaribu kufafanua, na sijui nimefika kiasi gani cha kueleweka kwa kiwango gani, lakini hata leo jioni ya leo ninazo dakika chache na ningependa kwenda kwenye somo letu la jioni ya leo. Tunazungumza juu ya somo au kichwa subtopic iliyoko chini ya kusudi la kuwepo, yani a sense of purpose. Na ili kuwa na sense of purpose, tunaangalia juu ya somo linalosema au subtopic au kichwa kidogo kinachosema nenda kwenye kiwango chako. Nenda kwenye kiwango chako, from test to testimony, from test to testimony. Na jioni hii ya leo tunataka kuangalia hoja ya msingi hapa ni jiepushe na kigeugeu. Jiepushe na kigeugeu. Kama unataka kuwa na testimony kwenye maisha ya kwako, from test to testimony, lazima uepukane na kigeugeu. Lakini kama unataka kwenda kwenye kiwango chako, unataka kwenda kwenye kiwango chako na kiwango ambacho kina sense of purpose, kilichobebwa na sense of purpose, lazima ujiepushe na kigeugeu. Jiepushe na kigeugeu. Mungu akusaidie kuelewa jioni ya leo. Na hii inazungumza kabisa 100% religious economy au economic theology. Na ninaomba tafadhali usome pamoja nami kitabu cha Mithali ule mlango wa 24 mstari wa 21. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 24 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Si tu kwamba we mwenyewe usiwe na kigeugeu, lakini hata kushirikiana na mwenye kigeugeu inaondoa sense of purpose. Sense of purpose.
Biblia inasema, naomba uniwekee tena huo mstari wa Mithali 24:21. Biblia inasema hivi: mwanangu, mche Bwana. Kama hivi uje kwenye ibada, mche Bwana, mche mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Usishirikiane na wenye kigeugeu. Lakini naomba usome pamoja nami kitabu cha Malaki ule mlango wa 3 mstari wa 6. Malaki mlango wa 3 mstari wa 6. Malaki mlango wa 3 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, Malaki 3:6. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Mungu ni Mungu ambaye hana kigeugeu. Mungu ambaye hana kigeugeu. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Na andiko la tatu ni kutoka Wakorintho wa pili ule mlango wa kwanza mstari wa 17. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 17. Wakorintho wa pili mlango wa saba, mlango wa kwanza mstari wa 17, Biblia inasema, basi nilipokusudia hayo, je, nalitumia kigeugeu? Na kama kuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza ataona hilo neno sense likitamkwa pale. Basi nilipokusudia hayo, je, nalitumia kigeugeu? Au hayo ni yakusudiayo na yakusudia kwa jinsi ya mwili, kwamba iwe kwangu kusema ndio, ndio na sio, sio? Na andiko la mwisho ni Zaburi ya 51. Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 mstari wa 10. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kanisa la Mungu, hili ndiyo neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe kwa ajili ya saa na majira na wakati huu tena. Roho yangu inakusifu, nafsi yangu inakuabudu Mfalme. Pokea sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu, ya kwamba mimi na watoto wako hawa tuitwe watoto wako, na hivi ndivyo tulivyo. Ni rehema zako kuu na za ajabu kwamba hatuangamii. Umesema nasi, unatuhekimisha katika neno lako, na kwa pumzi ya kinywa chako umetutendea mambo makuu ya ajabu na ya kutisha. Baba, saa imefika na sasa ipo, ulitukuze jina lako. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Utubariki e Mungu Mwenyezi, kuingia na kutoka kwetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa, tunazungumza juu ya kusudi la kuwepo, kusudi la kuwepo. Lakini neno kuu, unafanya nini hapa? Na hapa tunazungumza juu ya nenda kwenye kiwango chako, juu ya kwenda kwenye kiwango chako, na namna ya wewe kufika kwenye kiwango ambacho Mungu amekusudia pia katika maisha yako ni kujiepusha na kigeugeu. Kigeugeu ni kukosa mwelekeo. Na unajua ya kwamba tunapozungumza juu ya sense of purpose, labda nipende kuleta tafsiri ya sense of purpose. What is a sense of purpose, by the way? Ni nini maana ya sense of purpose? Biblia inasema sense of purpose au kusudi la kuwepo ni nguvu ya motisha inayomsukuma mtu kupata maana, mwelekeo na kusudi la maisha yake kupitia malengo yake binafsi, msukumo wa ndani au mchango wa kuleta mabadiliko duniani. Mchango wa kuleta mabadiliko duniani. Na pengine kesho asubuhi nitazungumza sana thamani ya mtu anayeweza kuleta mabadiliko duniani na how to connect with that person Namna gani uconnect na mtu anayeweza kuleta mabadiliko duniani. Si kila mtu anayeweza kuleta mabadiliko duniani. Most of people, au baadhi yao, si wote, lakini baadhi ya watu wengi ni wachafuzi wa mazingira tu. Yaani wanafanikiwa kuchafua mazingira sana tu, kuchoma miti, kuchoma mkaa, kuharibu hivyo, kuiharibu dunia. Wapo watu magaidi wanaoshambulia, wanaoua, wanaoharibu, wanaofisha kabisa. Lakini tunapozungumza juu ya a sense of purpose, ni kupata mwelekeo. Okay. Sasa ninaomba uniwekee ile logo yetu ya sense of purpose. Tafadhali naomba logo ya sense of purpose ili nikuonyeshe kitu ambacho nafundisha hapa. Ni hiyo yenye barabara, lakini pia yenye dira au mwelekeo, chombo kinachoweza kuelekeza na kuonyesha dira na mwelekeo. Na tunapozungumza juu ya kujiepusha na kigeugeu, ni kwa sababu kigeugeu ni tabia inayoweza kusababisha kukosa mahali pa kwenda. Kigeugeu. Tunapozungumza kusudi la kuwepo au sense of purpose, tunataka kulenga juu ya kila mtu ana njia yake duniani. Your path in the earth or your path on the earth. Kile ambacho unaweza ukatumia, unaweza ukapita. Kila mmoja ana njia yake duniani. Mungu alimwambia Nuhu, nilipoiona dunia, niliona kila mtu ameiharibu njia yake duniani. Na hii tunayoangalia hapa, tunaposema kusudi la kuwepo 2024, hii hapa sifuri unayoiona mbili alafu sifuri tumeifanya kama, au hawa watu wa ndugu zetu wa Tehama wameiweka pale kama dira na mwelekeo. Ina kaskazini, ina kusini, ina mashariki na ina magharibi. Kwa maana sense of purpose inaonyesha mwelekeo. Ina kusini mashariki, ina kusini magharibi, si kitu gani, vitu vya namna hiyo. Na inaonyesha direction, mwelekeo. Mtu aliye na sense of purpose ni mtu aliye na mwelekeo. Sasa hapa tunazungumza juu ya mtu ambaye tunaposema kigeugeu ni mtu ambaye yani hana mwelekeo, hana direction. Yani ni mkondogeu, ni mkondo ambao unageuka geuka, hauendi katika hizo direction ambazo zinahitajika mtu aweze kwenda katika mfumo ulio sahihi. Na hapa duniani kuna asili ya direct current, yani kuna asili ya umeme ambao unakwenda moja kwa moja katika mkondo, lakini pia kuna umeme ambao unakwenda kama mkondogeu. Kwa hiyo wakati mwingine, mara nyingi kuna watu wa aina hizi mbili duniani. Kuna watu ambao wana kauli, wakisema wamesema. Ukimpata mtu kama huyo, umshukuru Mungu sana. Ni wachache. Ni wale watu ambao wana sense of purpose ndani. Wanaongea maneno ya direction yenye malengo na yenye mwelekeo. Lakini kuna watu ambao hawana mwelekeo, hawana malengo, hawana direction, wamekosa sense of purpose. Ndio hawa Biblia inasema ujiepushe na mtu mwenye kigeugeu. Mche Mungu, njoo kanisani, kuabudu uabudu sana, sadaka utoe sana, lakini kwenye maisha yako ujiepushe na mtu mwenye kigeugeu. Oh my God, amenielewa mtu mmoja tu, nisaidieni kumpigia makofi. Ni mmoja tu amenielewa, wengine nafikiri ndio hao wenye matatizo ya kigeugeu. Ngoja nikwambie, kuna mtu anaweza akaja akakupamba mai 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 mai, akakwambia kwanza kuna dili yangu nilikuwa naisubiria. Mnasemaga ni dili au mnasemaga nini eti? Mchongo. Yaani kuna mchongo nilikuwa nausubiria na nimeusubiria miezi kadhaa, mchongo wenyewe umejibu. Huko nyumbani hakikisha mimi baadaye nakuletea nyama. Na anakuambia maneno, unachukua maharage unaweka pembeni, unazima jiko la mkaa, utalala njaa, utaamini. Hutaona hata kipisi, yani hata hutaona hata kipisi kilichodondoshwa na kunguru. Alafu baadaye ukija kumpigia sema, hivi nilikuambiaje eti? Watu wa namna hiyo na wapo. Na mbaya zaidi, ukute unafanya kazi kwenye taasisi, alafu the top ni mtu ambaye ana kigeugeu cha mtemakuni unacho, kwa sababu hamtaenda mahali.
Kila mnachokaa kwenye kikao mkakubaliana kesho, akiamka kesho yake hiyo habari haipo. Mwalimu Nyerere alisema hivi, tunamtaka president wa nchi hii anayeongozwa na katiba, lakini hatumhitaji mtu mwenye kigeugeu ambaye akiamka asubuhi anakuja kuongoza yale ambayo ameshauriana na mkewe kitandani. Hatuwezi kuongozwa na mtu wa namna hiyo. Hiyo ni moja ya nukuu ya Mwalimu Nyerere juu ya kigeugeu. Na kwa nini kuna katiba na kanuni na miongozo katika taasisi, katika serikali mbalimbali duniani? Kwa nini kuna miongozo na mikataba ya kibiashara? Mara nyingi kunakuwa na mikataba ya kisheria. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kujaribu kucontrol kigeugeu. Sheria zote, katiba zote zimewekwa duniani kwa jambo moja tu, kucontrol kigeugeu. Na kigeugeu ni jambo kubwa sana ndani ya maisha ya watu na kwenye society tunayoishi. Yaani hakuna kitu chenye shida kama kigeugeu, na watu wengi hawafahamu kwamba kuna shida ya kigeugeu. Most of people, unaweza ukaamka asubuhi ukaishi na usijue kigeugeu ni kirusi kinachoua vibaya mno. Mikataba, sheria, katiba. Yaani hatuwezi kumwapisha rais tukampa nchi bila kumkabidhi katiba. Hatuwezi kumweka askofu tukamweka kwenye kiti. Ni kanisani, ni askofu, tumemwombea, tumemchagua. Tukimweka pale kwenye kiti, tunamkabidhi Biblia, lakini tunamkabidhi na katiba iweze kumzuia kigeugeu ya kwamba sisi tunaenda hivi na kanisa letu. Pamoja na kwamba tunakuheshimu kama bishop, tumekuamini, tunakuombea, lakini katiba yetu ni hii. Ukipadrishwa, ukipewa uchungaji, ukibarikiwa kuwa mchungaji, utakabidhiwa Biblia, lakini utakabidhiwa na katiba inayoongoza, kama ni shirika, kama ni kanisa, kama ni taasisi, izuie kigeugeu, kwa sababu watu wana kigeugeu. Kwa hiyo kigeugeu ni kitu ambacho kinadhibitiwa kwa gharama kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Lakini pia kwa sababu ya kigeugeu kuna viapo. Kuna daraja ambalo huwezi kwenda mpaka unaapa. Unachaguliwa kuwa waziri, lazima uape kutunza siri za mawaziri kwa sababu ya kigeugeu. Unachaguliwa kuwa mbunge, hata kama umeshinda kwa kura zote, hatuwezi kukuruhusu kuwa mbunge pale mjengoni bila kuapa kwa sababu ya kuzuia kigeugeu. Na ukiwa mbunge umeshaapa kama mbunge, tukakuchagua kuwa spika wa bunge, lazima uape kwa sababu ya kuzuia kigeugeu. Lazima uape tena ili tukukabidhi uwe spika wa bunge. Tukikuchagua katika position ya kuongoza nchi, pamoja na kukupa katiba, lakini lazima uape ili kuzuia kigeugeu. Na unaapa kwa Biblia, kwa sababu unaapa kwa Biblia. Wale ambao ni Wakristo, wale Waislamu wanaapa kwa vitabu vyao, na wengine wanaapa kwa vitabu vyao vya imani. Lakini kile unachoapa na kushika Biblia ni kwa sababu Biblia inasema mimi ni Mungu ambaye sina kigeugeu. Unaapa kwa Mungu asiyekuwa na kigeugeu. Umemaliza masomo yako ya kijeshi, umetoka Monduli, umekuwa mwanajeshi, lazima uape jeshini ili usiwe na kigeugeu, sije ukaasi jeshi. Askari polisi lazima wape hivyo, kila mahali almost lazima wape, manesi lazima wape, madaktari lazima wape, ili wasiwe na kigeugeu, lazima wape. Mapadri ndio wanaapishwa muda mrefu zaidi, wachungaji ndio wanaapishwa muda mrefu zaidi, pamoja na, lakini lazima wape tu, hakuna namna, kwa sababu ya kudhibiti kigeugeu, kwa sababu ni tatizo kubwa sana kwenye maisha ya wanadamu, kigeugeu. Sasa Mungu pamoja na viapo sasa, pamoja na katiba, pamoja na viapo, lakini still kigeugeu ni tatizo. Bado ni tatizo kubwa katika maisha ya watu. Na hili ni tatizo linalozuia mtu kwenda kwenye kiwango cha kwake. Kile kiwango chako ambacho unataka kufika, kitakachokusababisha uchelewe ni kigeugeu. Mambo mawili, ama una kigeugeu wewe mwenyewe, ama unakutana na mtu mwenye kigeugeu. Na Biblia inasema, mwanangu, jiepushe na mtu mwenye kigeugeu. Kuabudu uabudu, kanisani uje, sadaka utoe, maombi ufanye, lakini tahadhari, jiepushe na mtu mwenye kigeugeu.
Tunaposema jiepushe na kigeugeu, tunataka kusema nini? Be specific. Kama unaandika, andika hivyo hivyo Kiingereza. Roho Mtakatifu mwenyewe alisema na mimi Kiingereza, japokuwa mimi ni Mchaga wa Marangu. Be specific. Kuwa na uhalisia wa mahali wa kitu chochote. Kila kitu ambacho unakifanya, be specific. Lakini pia kila mara jaribu kujiuliza anwani yako sahihi. Anwani yako sahihi. Na jitahidi kutengeneza anwani yako sahihi. Your true identity. Maintain your true identity. Jitambulishe, wewe ni nani? Una uwezo wa nini? Una nguvu katika jambo lipi? Na una udhaifu katika mambo gani? Your true identity. Be specific katika kila kitu ambacho unakifanya. Wote ni mapadri, wote ni wachungaji, wote ni watheolojia, lakini hatufanani. Tunavaa mavazi ya kichungaji kama hivi, tunasimama kwenye mimbara moja, lakini hatufanani kwenye theolojia. Wapo watheolojia ambao wana msimamo katika church history, historia ya kanisa. Wawe Wakatoliki, wawe Waanglikana, wawe Waluteri, wao ni church history, historia ya kanisa. Na hivyo wengine ni taratibu za kanisa, historia ya kanisa na taratibu za kanisa. Yaani kama pepo limelipuka pale na anafanya huduma hapa ya liturujia, pepo likilipuka, huyo mtu aliyekuwa na pepo ni tatizo kubwa, ameharibu utaratibu wa ibada. Akihubiri mtu na wewe ukainua mkono wako amen, utaona wazee wa kanisa wanakufuata, wanakuuliza una matatizo gani? Unanyosha kidole katikati ya ibada, una matatizo. Yaani lazima waangalie taratibu za ibada zisivunjike. Huo ni wito wa kitheolojia. Yuko specific katika jambo hilo. Hatufanani hata siku moja. Lakini pia kuna ambao ni church leaders, ni viongozi wa kanisa. Ni mapadri, ni wachungaji, lakini viongozi wa kanisa. Always wapo kwenye management na wana uwezo wa kuongoza. Wapo wahubiri, wapo walimu ambao wanafundisha neno la Mungu na kuhubiri kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini pia wapo ambao ni watu wa kudevelop maendeleo ya usharika. Kuna wachungaji na mapadri ambao kazi yao ni wajenzi, wakiingia kwenye usharika patabomolewa bomolewa kila mahali kwenye hiyo parokia. Lazima pajengwe, na kama hakujengwi Mungu hayupo hapo. Lazima kujenga. Kwa hiyo wanakuwa specific katika mambo mengi. Na watu ambao wameweza pia ku identify theology na kwa identify theology, kufafanua theolojia na wakasababisha kanisa lisiwe na mpasuko, Roman Catholic wamefanikiwa. Kuna wanaoamini juu ya Rosari, naitwa shirika la Rosari. Kuna ambao wanaamini juu ya Rosari, shirika la Bikira Maria wa Rosari. Kuna wanaoamini juu ya kazi, kuna wa Benediktini, kuna watu wanaoabudu juu ya damu ya Yesu peke yake na nguvu yake, naitwa shirika la damu azizi au shirika la damu takatifu ya Yesu. Na mashirika mengi ambayo unaweza kuyaona mara nyingi kwenye kanisa la Roman Catholic wame identify theology vizuri, na ile inazuia pia mipasuko katika kanisa. Na hii inakuwa specific juu ya kile kitu ambacho wanakiamini. Kuna wengine wa shirika la Wakarmeli, kuna wengine wa shirika la Yosefu na familia, kuna wale vijana wanaoshughulikia mambo ya watoto, wanaoshughulikia mambo ya vijana peke yao, John Bosco, na wengine na wengine na wengine na wengine na wengine katika theolojia yao, kila mmoja kwa nafasi yake. Na mimi sitaki niwachoshe hapa, siongei na watheolojia wenye uwezo kiasi cha hivyo. Naongea na watu wenye matatizo ya kigeugeu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Hallelujah. Labda ningesema hata mimi na Mastai. Mastai ni kaka yangu, ni bro wangu hapa mjini, tunafanana katika mambo mengi. Lakini katika theolojia tunatofautiana pia. Namna alivyo mchungaji Mastai na mimi tunatofautiana sana tu. Mastai Amewekwa kwenye huduma ya deliverance. Yaani ukienda kwa mchungaji Mastai una mashetani. Yaani kuna watu wanakuja hapa anambia Yesu usiku nakaa bwana, anambia oroka Mloganzila uende Kimara huko. Kwa sababu transfer ya hakuna shetani kabla hujaingia kwenye hilo geti la Kimara, hilo shetani limeshaanza kuondoka lenyewe kabla hujakutana na Mastai. Kwa sababu hiyo neema anayo ya deliverance. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Na ni neema yake ambayo Mungu amempa. Na mimi yani nampongeza, namtia moyo, namsaidiaga, hata mara nyingine namsaidia. Mastai akipigiwa, mimi nilikuwa mchungaji mwanafunzi, nilipokuwa Kunduchi tulikuwa pamoja naye. Akapigiwa simu Bukoba. Amepigiwa simu usiku, akaja akaniambia bwana kuna kikao cha baraza la wazee, mimi nakuachia, nimepata dharura. Nikamwambia bwana hichi kikao ni muhimu sana, unaniachiaje? Mimi ni mchungaji mwanafunzi wakati huo. Akaniambia naondoka naenda Bukoba, kuna dharura kubwa sana. Naambia nini? Nimepigiwa simu eti kuna mtu ana pepo Bukoba. Na nilichoka. Unaambia unafuata jini Bukoba. Na akaondoka ukweli, akaenda. Na akaenda akafanya huduma na akarudi. Ana amani kabisa, ananiambia nilimuona Mungu. Shetani lilitoka bwana. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi mengi. Mimi siwezi. Yaani siwezi kwa maana ya kwamba siko specific katika huduma ya hivyo ya masaa 24 ya deliverance. No. I'm thinking. Ninafikiri na nina mahali ambako pia Mungu ameniweka ambako na mimi nasimama kwenye nafasi ya kwangu, na ninajisikia kusimama kwenye hiyo nafasi bila kigeugeu. Ya, sigeuzwi, sina kigeugeu katika jambo hilo, nasimama. Naweza, I can talk about economy, I can talk, I can change mindset, naweza kubadilisha mindset kwa neema ya Mungu. Naweza kuwa na huduma ya malezi kama hivi, naviona vijana hawa wako kwenye malezi, madereva mafunzoni hivyo, lakini sio zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Ukija na shetani lako hapa likikutoka limekutoka tu kwa sababu ya jina la Yesu, lakini I'm not. Si kihivyo. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Haleluya. Na ninajaribu kuhangaika na falsafa, theology, psychology na kuangalia mambo ambayo wakati mwingine the total life of human being. Yaani hiyo ndio kitu ambayo wakati mwingine nimeitiwa. Sasa likitokea mengine anaweza katokea tu. Lakini nataka niseme be specific. Who are you? Ni kitu gani ambacho unategemea kukifanya? Wewe ni nani? Unaweza nini na hauwezi nini? Unataka kwenda kwenye kiwango cha kwako. From test to testimony. Kama unataka kuwa na ushuhuda, lazima ujielewe kabisa wewe ni nani, unafanya nini na unaweza mambo gani, na yale ambayo hauyawezi usijisumbue nayo. Na juzi nilikufundisha juu ya kuwekeza kwenye uwezo. Wekeza kwenye uwezo ulionao, kwamba hangaika zaidi na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Watu wengi wanahangaika sana na udhaifu walionao kuliko uwezo walionao. Kutaka kuwa expert, kutaka kuwa mtu wa kutisha, wekeza kwenye uwezo ulionao, lakini usihangaike na vitu ambavyo hauna. Na niliwafundisha hapa nikaambia ni hekima ndogo ya kuku. Kuku yuko specific, kuatamia ni siku 21. Vifaranga vikigoma ni kiburi chake. Ni kiburi cha kifaranga. Kama siku 21 zikiisha, ameatamia kuku mayai 20, vikaanguliwa vifaranga viwili, hivyo 18 hayo mayai visa. Huyo kuku hangaika gina specific. Anajua kabisa ya kwamba ninapaswa kuondoka na vifaranga viwili, na hayo mayai visa anayaacha. Waganga wa kienyeji na wachawi wataendelea naye, lakini kuku kwenye akili yake hana mpango wa kuhangaika na hayo mayai visa. Amemaliza siku 21, ameondoka. Anahangaika na uwezo alionao, lakini sio udhaifu walionao. Hata siku moja yai visa lipo tu, mayai visa yapo mengi tu, lakini huna haja ya kuhangaika nayo. Sasa napozungumza juu ya kujiepusha na kigeugeu, Ningeomba sana uandike, tengeneza anwani, acha kutangatanga. Tengeneza anwani. Yeah, tengeneza anwani. Acha kutangatanga. Acha tujue wewe ni mhubiri, ni mwalimu unayeshughulika juu ya nini. Kama ni mhubiri, unashughulika juu ya watoto, una wito juu ya vijana, una wito juu ya ndoa, una wito juu ya familia. Kwa mfano, James Kamera ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini James Kamera ameitwa kwenye family. Yaani masomo yake yote, hata kitabu alichoandika ni juu ya familia. Piga makofi yanayoeleweka. Ana neema ya kuzungumza about family. Na mimi nilimwambia wewe ni mwalimu, ni mhubiri, lakini angalau uzungumze juu ya familia. Emilian ni deliverance, ana roho ya Mastai part 2. Mashetani yote lazima yatoke kwa Emilia. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Yaani na ndiye ananipokea zamu kesho kutwa. Na juzi ndiye anaanza Jumatatu Emilian. Na juzi nilifundisha juu ya uchawi, namna unavyoattack sense of purpose. Akaniambia umeingilia kwenye anga zangu mchungaji. Wewe baki kwenye mambo yako ya kiuchumi. Huo uchawi na mashetani niachie nije hapo. Yuaja Jumatatu. Na kwa kweli specific, na hasa anapoongea Emilian kutoka Kigoma, unaweza ukaelewa kwamba yuko serious zaidi kutokea mwisho wa reli. Sasa akaniambia umeenda kuingilia uchawi, unatokea Kilimanjaro, unazungumzia uchawi gani unaujua? Nikamwambia basi dogo, mimi nilikuwa naenda tu Roho Mtakatifu alivyokuwa ananionyesha, lakini you are welcome. Na mimi najua ya kwamba atakuja soon and very soon. Sasa nataka kuzungumza nini hapa kwa haraka? Nataka kusema tengeneza anwani. Sasa wale wengine si kwamba hawana anwani. Hao ambao sikuwataja, siwezi kuwataja wote, lakini angalau nimewataja wawili, mmeelewa. Na hao wengine pia nao wana kigeugeu, sijawaelewa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wengine bado naona mkondogeu, lakini ninaendelea kuamini ya kwamba kesho watakuwa na mwelekeo. Lakini most of them wana mwelekeo. Hallelujah. Wengine wamebobea kwenye religious economy perspective, kwenye hiyo economic theology, wamepatapata roho ya baba yao kidogo hapo, sawa. Tunaendelea mbele, hatujambo. Tumshukuru Bwana Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini tengeneza anwani. Lazima uhakikishe umetengeneza anwani. Kama ni kwenye biashara, tengeneza anwani. Tunaita ni trademark. Lazima uwe na trademark kwenye maisha ya kwako ya kibiashara. Watu wajue una uwezo katika jambo gani, una uwezo katika lipi. Kuna wengine mnaweza kusuka, tengeneza anwani. Na wengine mnaweza kupika chapati, tengeneza anwani. Kuna wengine mlio na uwezo wa mitindo, unaweza kudesign kitu kikatokea, tengeneza anwani. Kuna wengine mnaimba hapa kina Alan, tengeneza anwani. Kuna watu ambao Mungu amewapa, be specific. Usiende kila mahali. Kuna wengine mna uwezo katika IT. Yaani kuna mwanangu mmoja alinitembelea jana, acha niseme tu. Ninafahamu uwezo wake katika masuala ya IT. Ana uwezo mkubwa sana. Sasa amekuja ananiambia, baba nilienda. Nikamwambia umetoka wapi? Ananiambia nilikwenda, nimeenda kufanya biashara za dagaa Kigoma. Nikasema Mungu, na hela zote zimeishia huko. Nikamwambia wewe ni wa biashara za dagaa. Unajua kuna sura ya dagaa kabisa ya shombo unaweza kuiona. Lakini kuna sura nyingine sio. Be specific. Nikamwambia nani alikuambia uende kwenye dagaa? Ananiambia, baba unajua mimi niliambiwa watu kuna faida. Nikamwambia kuna faida kwa watu ambao ni mlango wao, ni njia yao. Kunaweza ukawa na faida. Lakini si faida, sio kila biashara inaweza kukuletea faida. Sio mlango wenu. Yaani sio mlango wenu hata siku moja. Hata sisi Wachaga ni wafanyabiashara, ila tunajua kuna biashara za wakibosho. Yaani sote ni Wachaga tu, ni wafanyabiashara, Lakini kuna biashara ambayo Marangu haiwezi wala Machame haiwezi. Hiyo ngoma inaweza Mkibosho na Mrombo. Duka la Mrombo linauza simenti, linauza sindano, linauza uzi, linauza hilo ni duka la Mrombo na Mkibosho. Yaani linauza sindano ya kushona nguo, uzi wake, beleshi, chepe ya kujengea, linauza toroli, nauza mfuko wa simenti, nauza sukari, nauza chumvi, kila kitu. Ukifika kwa Mrombo. Sasa nataka kusema nini? Nataka kusema be specific. Kama ni duka, acha lijulikane hapa ni hardware. Nikifika nitapata rangi na tiles na kila kitu cha ujenzi. Lakini sio simenti na unga wa ngano hapo pembeni. Mnacheka. Duka la Mrombo. Mfuko mmoja na simenti yenyewe anaweza pia akawa anapima vile vile. Unataka simenti kilo ngapi? Unapimiwa hapa simenti kilo ngapi? Alafu akija mtu mwingine wa unga wa ngano wa Azam, na yeye anakupimia pia vile vile na unga unapata hapo hapo. Kwa hiyo wote tunafanya biashara, lakini kuna biashara nyingine lazima uwe specific. Unafanya nini? Ndio hicho hapo, ndio hilo neno kuu, nkikiuteha. Unafanya nini? What are you doing here? Unafanya nini? Wewe unaweza nini? Una udhaifu gani na una uwezo gani katika maisha ya kwako? Kila mtu ana uwezo wa kwake. Na acha niwaambie wapendwa, ajira hazina majibu, wala mshahara hauna majibu. Yesu mwenyewe alisema mtu hataishi kwa mshahara tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Na neno litokalo kinywani mwa Bwana ni uwezo. Uwezo ndio unatengeneza maisha ya watu duniani. Sasa unaweza nini? Unafanya nini? What are you doing? Na sio tu unafanya nini, unafanya nini hapa? Hapa unafanya nini? Hapo hapo ulipo unafanya, kwenye age ulionayo, kwenye elimu ulionayo, mahali ulipo, nchi uliopo, mahali ambako Mungu amekuweka, unafanya nini pale? Sasa mimi nilikutana na rafiki yangu mmoja, nafikiri mwaka juzi, miaka mitatu imepita nafikiri, 3 years. Sitaki nitamje ni kabila gani kwa sababu mnaweza mkarelate na hilo kabila, lakini ni kabila moja nafikiri, na wao wanaanza kujifunza biashara. Basi akaja ofisini kwangu, akaniambia, mchungaji, nimekwama, nahitaji unisaidie hizo economic counseling, financial counseling, kuna mahali nimekwama. Akanitafuta sana, ni mtu mzito, ana uwezo, ana mtaji mkubwa tu wa bilioni kadhaa. Akafika ofisini kwangu, nikamwambia umekwama katika jambo gani? Akaniambia, mchungaji, huwezi kuamini, nimekwama katika mambo mengi. Na mimi nikamuuliza swali moja tu, umekwama katika lipi? Unafanya nini? Maana hilo ndio swali la msingi, na hilo ndio swali la mbingu linalouliza, unafanya nini? Nikamwambia unajishughulisha na kitu gani? Mwanzoni nilikuwa najua alikuwa ni mtu alikuwa anashughulika na mambo ya hardware sana sana, alikuwa amewekeza kwenye hardware, alikuwa na maduka ya ujenzi na kila maeneo yaliyokuwa yanaenda yanakuwa maeneo mapya, alikuwa na invest huko maduka anafungua, na alifanya biashara nyingi tu kwenye yale maeneo ambayo ujenzi unaendelea, na nilimfahamu hivyo. Na alikuwa na supply kwenye taasisi za serikali, nilimfahamu hivyo. Alikuwa na billions, lakini amekuja amepinda vibaya mno. Ananiambia, mchungaji, nimeanguka, maduka yale nimefunga, sasa hivi nimebakiza na duka moja tu na liko mahali ambako aliuzi sana. Alikuwa na hardware almost nchi nzima, Arusha hapa, sijui wapi. Sasa namwambia umefunga maduka, umepata shida gani? Ananiambia unajua ilibidi ni establish baadhi ya vitu. Nikamwambia vipi? Akaniambia ngoja nichukue diary yangu nikutajie biashara ninazofanya kwa sasa. Historia ya marehemu aliyesoma akafika University ya Harvard ni fupi, alivyonitamkia vitu ambavyo anafanya.
Anajihusisha na korosho. Kwanza ana mashamba ya korosho. Hayo mashamba amenunua sijui ekari 100, sijui ekari 1000, sijui nimeanza kusafisha, nikaotesha, sijui korosho hilo karibu ekari 1000 ikawa kama ni hasara. Nikaenda kwenye parachichi huko Mbeya sijui na Iringa, nikaotesha maparachichi, nikaenda Mufindi, nikaotesha miti ambao, nikatoka huko nikaenda kuanza kuuza kuwa wakala wa korosho. Nikaona hivyo, yani huo ni mradi ameuacha. Ameenda huko kanda ya kaskazini na kando ya ziwa Victoria, ameenda huko Geita, ameenda kulima kilimo cha pamba, mara ni wakala wa pamba, mara ana store ya pamba. Ametoka huko, amechanganya, ameshaenda kuingia Ukerewe, ameshaanza kuvua, ameshaona dagaa za Mwanza zina mchanga, amehamia za Kigoma, sijui ni za maji baridi, sijui za kukaanga, sijui za kuchemsha. Mungu wa Israeli. Yaani akanitamkia, akaniambia sasa nina miradi kama 20 hivi, ndio nimekuja unishauri. Yaani mimi mwenyewe nilichoka. Akaanza kunisomea miradi aliyokuwa nayo. Anataka kuanza kupaki nazi, hizi nazi za hapa Tanzania apeleke Arabuni. Yaani huo ni mradi mmoja wapo. Lakini sio hivyo tu, nimegundua ya kwamba korosho zinahitajika sana Marekani. Kwa hiyo pia nimeangalia hii na mpango wa kupeleka korosho Marekani. Lakini sio hivyo, nimeangalia hapa na unajua mchele, unajua mchele. Hey. Nikasema Mungu wa Ibrahim. Sasa nikaona huyu mtu labda alazwe hospitali. Yaani unajua huko mbele nataka kufungua hospitali ya watu waliopata matatizo ya biashara, wakifika walazwe. Usingizi, yani unawalaza wakiamka tu unawapa uji alafu unawalaza tena. Kutuliza hivyo vichwa. Ni mambo ya ajabu. Akanieleza mfululizo wa vitu vingi, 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 vingi. Mwisho nikamwambia, kwa hiyo akaniambia, kwa hiyo nilichukua hela huku nikapeleka huku, nikapeleka za huku, nikapeleka huku, nikapeleka huku. Nikamwambia kitu kimoja tu. Ulianza na biashara gani? Ukijaribu kufanya reflection na namna ambavyo hiyo biashara ilikusaidia. Akaanza kuniambia, unajua ile ya kwangu ya head ndio ilinisaidia mpaka nikajenga nyumba zile unazoziona na mahoteli na magorofa. Lakini tangu ameanza kutawanyika. Sio hivyo tu, na mgodi Mirerani. Anambia na bado tena na mgodi mwingine Mirerani, na pale tunachimba na hudumia mgodi, lakini hata hivyo bado nimeenda kutafuta mgodi mwingine, sio Tanga, sio kuna mawe gani. Akaanza sasa hiyo, yani huo muda alionitamkia mawe, nikajiuliza hivi mimi nakaa hapa Tanzania, yani mawe haya, yani hayo mawe ya hivi, madini ya hivi, madini sio yanaitwa nini, madini yanaitwa, ana mpaka na pati za madini ananiletea ziko nyingi, hayo madini yenyewe tena sado. Ame-identify hii inapatikana, hii inapatikana hapa, hii inapatikana. Nikamsikiliza. Nikamwambia kaka, samahani sana. Una jambo moja tu, ume lose sense of purpose ya wewe ni nani. Kwa hiyo umegeuka. Hiyo ndio nazungumzia kigeugeu. Na hicho ni kigeugeu kikubwa mno kwenye maisha yako. Hauwezi kufanya kila kitu. Hata serikali yenyewe inagawa wizara, wizara ya elimu na waziri wake, wizara ya afya na waziri wake, wizara ya nini na waziri wake, wizara ya mali asili na utalii na waziri wake. Inajaribu kuidentify baadhi ya vitu. Huwezi kufanya kila kitu na ukaweza kwenda. Sasa nachozungumza hapa, nataka kusema nini? Nataka kusema kama unataka kwenda kwenye viwango vyako, usijitawanye, usijitawanye nguvu zako, usitawanye uwezo wako, usitawanye mtaji wako. Kuna watu ambao wamejitawanya mno, unajitawanya mno na haujawahi kujua ya kwamba una nguvu fulani mahali fulani. Usijaribu kuitawanya hata siku moja. Mimi nampongeza Mama Mari. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Mari. Huyu mama ni mwalimu by profession. Shikamoo mwalimu. Shikamoo mwalimu. Ni mwalimu. Lakini ameendelea kumaintain ile nguvu yake ya ualimu. Alipo retire akaanzisha shule yake nyumbani. Tena nyumbani tu akasema nimesha retire, acha nicheze na watoto barazani. Ile baraza imeenda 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 imegeuka kuwa shule leo. Mama Mari anaishi kwa furaha, anaishi yani Ana uwezo mpaka kutoa sadaka kanisani. Retired but not tired. Hata Arusha St. James ameshaahidi 500,000 tayari. Pigieni makofi Mama Mari. Retired but not tired. Kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu aliconnect na uwezo alionao, sio kigeugeu. Sasa kuna mtu anakuwa mwalimu mpaka na staff, akitoka anakwenda kuanzisha garage. Ndio hapo unapochoka sasa. Yaani hapo ndipo unapochoka. Nilifundisha hapa nikakwambia kuna mchungaji mmoja amefanya kazi ya uchungaji, alipostaafu eti ameenda kuanzisha daladala. Amenunua madaladala mabovu. Kila likitoka halifiki safarini. Ni kupiga simu tu. Nyie mnaniibia. Wewe mchungaji ulikuwa unazoea kupokea sadaka za bure kanisani, ukaanza na daladala mbovu. Oi. Kigeugeu. Jiepushe na kigeugeu. Sasa hakikisha kwenye maisha yako hautawanyi nguvu zako. Kuna wakati mwingine unajaribu shule, unaona haiendi. Kama shule haiendi, sio mwisho wa maisha. Tena by the way, kufaulu shule ukafeli maisha ni balaa. Ni bora ufeli shule lakini ufaulu maisha. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Bwana vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya. Usitawanye nguvu zako. Moja ya bilionea mmoja Marekani aliyewekeza kwenye bima. Unajua ukisikia historia ya mabilionea wote duniani wamewekeza katika kitu fulani. Na ukisikia hata wahubiri wakubwa duniani waliwekeza juu ya jambo fulani. Mfano Billy Graham, mwinjilisti wa kuhubiri watu waokoke. Reinhard Bonnke, mhubiri wa kuhubiri watu waokoke. Lakini Roy Daman ni mhubiri lakini wa muujiza. Yaani yeye akishika microphone hapa Jangwani tulikuwa naye, lazima viwete watembee. Lazima. Lazima. Yaani ulikuwa unaona kama maigizo. Unaona huyu alikuwa hapa amekaa kwenye wheelchair ametupa, huyu ametupa. Hivyo matendo ya miujiza kwa Roy Daman. Wale waliomfahamu Roy Daman miaka ile tukifanya mikutano pale Jangwani. Unaona miujiza mpaka unashangaa. Kesho yake unarudi si kwa sababu ya mahubiri, huo muujiza utakaoonana nao hapo Jangwani. Mambo ya ajabu. Lakini pia Morris Cerullo alikuwa na nguvu kubwa sana ya ufunuo na kuzungumza juu ya future generation. Ni mtu alikuwa na mzigo mkubwa wa mambo yajayo na ufunuo wa mambo yajayo. Alikuwa specific Morris Cerullo. Ukija kwenye hiyo ni theology, na ma great thinkers wa theology na falsafa walikuwa specific. Ukija kwenye maisha ya biashara, ukitamka bilionea kama Trump ni bilionea kwenye majengo. Yaani hakuna bilionea ambaye anawekeza, anauza kisamvu, anauza mchicha, anauza sasa sio hata kidogo. Bilionea kwenye nini? Kwa hiyo ukizungumza bilionea amewekeza kwenye nini? Specific. Ana true identity. Ukiongea juu ya mabilionea waliowekeza kwenye masuala ya magari, sijui magari ya umeme, sijui magari gani, sijui mambo ya IT waliowekeza, watu wamewekeza vitu specific, wamewekeza hapo. Sasa sijui wewe kwenye maisha ya kwako sasa, sizungumzia hayo maupana ya mabilionea. Nataka nikuambie tu dunia inataka, mbingu zinataka kujua unafanya nini hapa. What are you doing here? Unafanya nini hapa? Hicho ndicho kitu ambacho ndio neno kuu linalotuongoza. Sasa bilionea mmojawapo aliyefeli shule lakini akaenda akawekeza kwenye Microsoft Word. Nani? Naam? Bill Gates.
Akawekeza kwenye hizo Microsoft. Na ni bilionea. Alifeli shule kabisa, alidiscontinue chuo, alishindwa kuendelea disco chuoni, university. Alikuwa anasoma sheria. Naambiwa pale alikuwa anasoma sheria. Anahangaika kila mara akiangalia wale maadvocate wanaovaa suti nyeusi. Anatamani na yeye akawe jaji. Soma akadisco. Lakini sasa amerudi, ndiye anasaidia wanasheria kutumia hizo Microsoft zake dunia nzima, ambako dunia nzima inamhitaji. Kwa hiyo be specific. Ukiona mahali fulani umeshindwa, usijaribu kuwa na degree za kushindana na Wahaya. Ukipata kimoja chomoka nacho hicho hicho, umeshajua kuandika na kusoma. Hizo degree nyingine mwachie Kamugisha. Nataka kuwa mprofesa wa university sijui ya wapi. Waachie wenyewe waliokula samaki. Wewe ulikuwa unashinda na miogo, una akili hizo za kushindana nao? Watu wametokea Bukoba, wamekula ndizi, wamekula samaki, wana akili za kuzaliwa tumboni kwa mama. Wewe tangu mama yako mjamzito anakubugia miogo na ugali wa kisambo na viporo na mkaa mpaka unaza. Kuna makabila yametokea maeneo yenye brain, Wakuria, eti Wakuria, Wakerewe, watu wa kando ya ziwa wanaoishi mle kwenye samaki, wana asili, yani wamezaliwa hivyo. Darasani ukiona Mhaya amekupita, wewe usijihangaishe. Kama ni Mkibosho anza kubuni biashara. Nakwambia, mimi nilikuwa nasomesha watoto, nilishawaambia tena hapa. Akaja kijana mmoja ofisini na vijana kama wale nilikuwa nawasomesha. Hayo baba mchungaji, nimesikia nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Siku hizi nimeendelea kufunga funga kizazi na uzee umenijia sasa. Sasa haya ananiambia, nasikia mchungaji unasomesha vijana na mimi nimepata matatizo makubwa, nimefeli, na mimi naomba unisomeshe unipeleke shule. Nikamwambia ulipata division ngapi form 4? Nilipata division 4 ya point si 20 na ngapi. Nikasema nisiende mbali, nimuulize kabila gani? Nikamuuliza, siulizage watu makabila, lakini ilibidi nimuulize, we kabila gani? Akaniambia Mkibosho. Nikamwambia basi wewe sio wa kwenda shule. Wewe ni wa kwenda kwenye biashara. Nikamwambia lakini ningependa kusoma masomo ya biashara. Nikamwambia huna haja kwenda kuyasomea. Wewe utaanza kupractice. Tuko hapa Kariakoo sokoni. Piga magoti nikuombee. Nikamuombea, nikampa mtaji wa shilingi 500,000, 2000 nafikiri na 12 au na 13. Ninavyoongea leo anaenda kwenye biz. Anaenda kwenye biz. Ana viwanja, ana apartment, ana vitu vingi. Amefanya mabiashara, anaenda China, anaenda Japani, anafanya biashara Dubai. Na ninamuuliza kila siku, hivi ni ule mtaji wa 500,000? Akaanza kutandika vikaratasi kule kwenye street, anapambana na maaskari wa jiji, anatandika vivyo vigoli huko, na leo yuko mbali. Sasa huyu angeanza kushindana na Mhaya, anashindana na Rueikiza. Vitu vingine msishindane navyo jamani. Yaani Kaduma nao unataka kutafuta degree wewe. Huyu bwana hana degree. Hebu simama bwana. Huyu bwana hapa hana degree. Ni mwanangu wa kawaida sana, wa kawaida mno. Wa kawaida kabisa, hana degree yoyote. Na sio msomi wa kihivyo. Lakini ameajiri watu wenye degree pamoja na mke wake. Mke wake pia ana degree na amemwajiri kwenye ofisi yake. Mke wake ni engineer kabisa, amesoma ni engineer na amemwajiri. Yeye ni transporter huyu jamaa. Huyu ni transporter. Na nimemwombea kwenye madhabahu hii, ni miongoni mwa vijana nao walea kwenye masuala ya kiuchumi yule bwana. Na ninakuombea mwanangu, utafika mbali sana. Na saa hizi una semitrela ngapi bwana? Ziko ngapi sasa hivi? Naam? Naam? Ziko, ana semitrela 8 za kwake binafsi yule pale. Kwani hebu niambie, wewe umesoma mpaka darasa la ngapi? Mpaka darasa la 7. Pigieni makofi. Standard 7. Hayo makofi hayatoshi. Sisi wa darasa la 7 tunataka makofi mengi, sio makofi madogo madogo. Pigieni makofi. Pigieni makofi ya degree.
Sasa darasa la 7 anamiliki ma semi trailer 8, ana kampuni ya usafirishaji, ana supply, ana mpango mkubwa na yuko kwenye mafungo ya siku 40. Huyu ni mmoja wapo tu miongoni mwa watu walio wengi. Mungu ana viumbe vyake, nimemuona kimoja wapo. Naomba ukae mwanangu, Mungu akubariki, akuzidishe na kuongeze. Hallelujah. Nataka kuzungumza nini? Nataka kuambia kwa nini una give up? Na yuko specific. Na mimi namsimamiaga namwambia wewe umepakwa mafuta kwenye transportation, simama kwenye usafirishaji. Akinijia hapa na ananizingua sijui na maparachichi, maparachichi mwachie Mwambeta. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sijui nataka kwenda kwenye pamba. Kuna watu wachache hapa ambao ninafahamu. Wengine ni Wahindi, wengine ni Waarabu. Wamewekeza kwenye pembejeo. Yaani tangu babu wa babu, duka la pembejeo mbolea, pembejeo mbolea, pembejeo mbolea. Maisha yao. Hichi ni kizazi cha ngapi wameinvest hapo? Wewe unatawanya nguvu zako katika kila siku, unabuni jambo jipya kila siku. Na hizo zote ni dalili za kupotea. Kila siku unaamka na jambo jipya kila siku. Mimi naomba haya ni mafungo ya siku 40. Tunatengeneza strategic plan ya mwaka 2024 na kuendelea. Tunaombea mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Ninakuomba tafadhali, be specific. Acha kigeugeu, usitawanye. Na katika Biblia inasema hivi: E Mungu, uniumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Hebu niwekee Zaburi hiyo ya 51 mstari wa 10, na ndio namalizia hapo. Namalizia hapo jioni ya leo. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 51 mstari wa 10: E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa maana nyingine, kuna roho zinazogeuka geuka na mioyo iliyochafuka na mawazo. Una mawazo mengi mpaka umechafukwa roho, umechafukwa moyo, haujui ufanye nini, haujui unaanza kipi, haujui unamaliza kipi, haujui ufanye nini, haujui unahitaji degree ngapi. Mimi kuna mmoja nilifundisha hapa asubuhi moja, akanijia inbox, akaniambia mchungaji, nilikuwa na masters 4 na sasa nilikuwa nasoma masters nyingine ya 5 na CPA na bado nilikuwa na mpango. Hey, upeleke wapi? Ananiambia unajua niliambiwa hii ina market, nasoma hii ina market, na ana akili. Hata kama una akili jamani, several degrees, kusoma sana kunachosha akili. Lakini je, kusoma kwenyewe kuna impact? Be specific. Wewe ni nani? Your true identity. Na ikiwa una mahangaiko hayo, hautulii. Yaani unajua kuna watu ambao wana kichwa cha mwenda wazimu. Yaani wana mawazo kila siku, ana wazo hili, kutana naye ana wazo hili, kutana naye mpaka anazeeka. Hakuna hata kimoja kinachoiva. Hiyo ndio shida ninayozungumza hapa. Ivisha angalau kitu kimoja kiive kabisa, tuone hiki kimeenda, alafu na hiki ukione kinaenda. Sikunyimi kuwekeza, lakini angalau basi kuna kitu kimoja kimeenda. Au nawekeza randomly kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Mungu akupe nafasi ya kujua una huduma gani na unafanya nini hapa. Hilo ndio neno ambalo ni la kiuchumi. Unafanya nini hapa? What are you doing here? Kwa nini unatapanya nguvu zako, Elia? Kwa nini una nguvu ya kutokufa na wewe unataka kufa? Kwa nini unakimbia wakati wewe ni jasiri? Kwa nini unataka kufa leo wakati nimekusudia miongoni mwa watu ambao hawatakufa ni pamoja na wewe? E Mungu, uniumbie moyo safi. Na mimi nakutakia baraka za Bwana, uwe na moyo safi na roho iliyotulia ndani. Yaani uiambie roho yangu tulia. Kuna wakati mwingine si tu roho na nafsi inaondokaga. Daudi alifika mahali akaita akasema, nafsi yangu rudi rahani mwako. Manake nafsi inaweza ikakutoroka, ikaanza kuyumbayumba, inazunguka huko, unakosa utulivu. Lazima ujue wewe ni nani. Be specific. You must understand you are true. You must discover your true identity. Anwani yako ni nini? Kama una dili na cosmetic, dili na cosmetic. Hangaika na urembo. Nenda huko, zama kwenye huo ulimwengu mpaka uelewe kinachoendelea duniani kwa masuala ya urembo. Uelewe what is going on.
Sio unachanganya urembo na biashara ya dagaa kutoka biashara ya dagaa. Wewe uko kwenye urembo. Na kitu gani? Na huku unafuga nguruwe. Yaani nguruwe na urembo. Kitimoto na urembo. Picha moja ya WhatsApp umejiweka kwenye status, uko saluni unapamba maharusi. Picha ya pili uko kwenye banda la nguruwe. Mpesa hapo ma. Yaani sielewi, mimi nimechoka. Be specific. My time is over. Naomba usimame mahali ulipo tafadhali. Muda wangu umeisha. Lakini naamini Mungu amesema na watu wake. Sema amina. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Specialization and division of labor. Specialization and division of labor. That is society. Ukiambiwa what is society, ndani ya jamii kuna mgawanyo wa majukumu na ubobezi. Yaani kubobea na kuyagawa majukumu. Hicho ndicho kitu kinachoitwa jamii kwenye maisha yetu. Inua diary yako. Na mimi nataka niombe kwa ajili ya hiyo diary, na ninataka uombe, umwambie Mungu akuumbie moyo safi na roho iliyotulia, na ujue unafanya nini. Yaani uelewe, na usiku huu ukalale kichwa kikukuuma kwamba unafanya nini hapa. What are you doing here? Inua mkono wako juu, funga macho yako, inua diary yako kuelekea madhabahuni. Baba, katika jina la Yesu, naomba urudie maneno haya pamoja nami.